Sababu siku zote changamoto haikimbiwi. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipopata habari hizo nilishtuka kidogo kwanza, maana saa nyingine mimi na ni mwenyekiti, saa nyingine tuna masiara yetu.
Yeah.
Unajua mtu wa Unguja. Sasa baadaye akaniambia niko serious. Ni kweli na nataka majibu yao mapema kwa sababu tupo kwenye kikao hapa.
Ndio.
Basi kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni jambo la kushtua kabisa, kwanza halikuwa lipo kwenye akili yangu, lakini kwa kuwa nina taaluma hiyo, nilipowaambia ni kama ni watu wazima, basi labda kuna kitu wamekiona kutoka kwangu, kwa hiyo watataka huduma hii.
Ndio.
Basi ndipo tulipoanzia hapo.
Haikuwa ngumu. Kosti, kocha mkuu, kocha mkubwa, kocha wa kudumu, unakuja kuwa kocha wa muda. Haikukusumbua hiyo?
Unajua kuna vitu ambavyo kwanza kama binadamu na vile kama mwalimu, unajua ni ukweli usiofichika, ni ukweli usiofichika katika timu ambazo ni wa giant katika nchi hii, basi Simba huwezi kuacha kuwataja. Sasa ikiwa wao wameona kwamba una kitu unaweza ukafanya kwao, basi kaona na mimi pia nije nijaribu, na mimi nionyeshe kile nilichokuwa nacho kukabiliana na changamoto hii. Kuna vitu vingi humo ndani, utajifunza vitu vingi, utakutana na wachezaji wakubwa, wachezaji wengi wenye experience, nawe kama mwalimu basi nafikiri kwa namna moja au nyingine utakuwa umepata kitu. Kwa hiyo nilifikiria sana hilo, nikaongea na familia yangu juu ya hilo, wakaniambia pressure.